Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Leo ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, twashukuru sana popote pale ulipo. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi twaenda katika maeneo kadha wa kadha, tuweze kujua vimbwanga na visanga ambavyo vinafanyika, na vile vile pia masuala ya elimu ambayo tunajifunza katika maeneo hayo ni yepi. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kama ni mara yako ya kwanza, kabla basi tupita pite kwa pamoja, basi make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share na uweke comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi. Naam, samahani. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la Kiritiri Meru. Kiritiri Meru kuna kalameni mmoja wa hapa na yaya wake walikiona cha mtema kuni waliposhambuliwa na nyuki wakiwa kwenye shamba la miraa, wakifanya maneno ya ajabu ajabu. Yaani wewe na mjakazi wako mmetoka nyumbani, mmehepa mama asiwaone, wameenda wakajificha kwa shamba la miraa. Baada ya kujificha pale, nyuki kumbe wamewaona. Wamejificha mama wa nyumba, lakini nyuki hawakujificha nyuki. Nyuki ziliwashambulia, walijua hawajui. Kwa hivyo kwa hivyo ulimwengu una mambo. Kwa hivyo wakajipata kimeumana. Sasa wewe surely hizo nyuki najiuliza ni zile za kutumwa kama zile zilitumwa mahali fulani wakati fulani wa kesi fulani, ama ni nyuki ambazo ni ni coincidental tu, sijui wasemaje. Naam, unapotafakari juu ya hayo yalifanyika eneo la Meru kule Kiritiri, nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Mtwapa Kilifi. Mtwapa Kilifi, ukitafakari tu juu ya hayo ni kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alimchemkia mumewe aliyekesha kwa mpango wa kando na kurejea nyumbani asubuhi bila pesa, na kisha akamwambia kwamba alikuwa ameshikwa na polisi akawekwa kizuizini usiku kucha, ndio ameachiliwa na amekuja bila pesa. Yaani anasema aliibiwa na polisi wakamshika. Unajua stori zake haziingii. Jambo la kwanza, uko na wallet na ATM zako zote, pesa ziliibwaje? Naam, ulishikwa na polisi ukalala sel. Manukato na marashi ambayo unanukia ilitoka wapi? Kwani kwa sel? Siku hizi kwa sel kuna marashi. Ai, hata kama mke wako ni mjinga, unamdanganya. Tafuta uongo nyingine tafadhali. Cha muhimu ni kwamba kuwa tu mwaminifu, wacha mambo ya ukora ukora, maana za mwizi huwa ni 40, utapatikana tu. Naam, yalifanyika eneo la Mtwapa Kilifi. Ukitafakari tu juu ya hayo eneo hilo, mpendwa msikilizaji, naam, yasemekana kwamba eneo la, nikasema acha niruke mpaka eneo la Thika mjini. Thika mjini kuna kisa kimoja kilitokea ambapo urafiki wa makalameni wawili wa hapa ulifika kikomo mmoja wao alipoanza kurushia mke wa mwenzake mistari. Yaani saa hizi mpaka mambo yamekuwa, unajua ni Valentine sijui nini. So unakuwa na rafiki yako mnasema tujiburudishe kidogo. Sasa unapokuwa na rafiki, rafiki mwenyewe anataka kunyang'anya mke. Surely. Sasa mpaka wanaume hatuaminiani. Ukiona mwanaume mwenzako unafungua macho vizuri, weka CCTV, weka simu, weka pale, weka ka selfie, kwa sababu anything can happen at any moment. Surely. Hapa Thika tu. Haya. Ni mambo ya pitapita hayo. Niruhusu basi nimalizie, mpendwa msikilizaji, nimalizie kwa masuala ambayo yazidi kufanyika, ambapo semekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea, nikarudi pwani kule Diani kule Kwale, ambapo kuna dem mmoja wa hapa alijuta kuacha mumewe baada ya kufika mahali alipatana na jamaa ambaye ana pesa. Huyu ni dada ambaye alipata mchumba, wakapanga harusi, wakaoana, wakaendelea vizuri, na wote wameanza chini vizuri, hawana hela nyingi. Lakini akafika mahali akachanganyikiwa tu, akapatana na lijamaa lina pesa. Imagine akaacha ndoa yake, akaenda kwa lijamaa lina pesa, hata alijui vizuri. Wakakaa pamoja mwezi mmoja, lijamaa kumbe lilikuwa si la humu nchini, likahama, likaenda. Sasa huyu dada ameharibu ndoa yake, ameendea kijamaa fulani juu kina pesa. Alafu jamaa amemwacha, amemtema, amerudi kwenda, aliponyoka akaacha huyu dada hapo, akaenda, akarudi nchi yao. Sasa swali ni, huyu dada na ujinga wake wote atarudia mme wake amwambie alikuwa ni shetani, ama atakakaa hivyo? Tutalaumu yule jamaa alimpagawisha akamchanganya, ama now what happens? Please just be faithful. Muwe na pesa msiwe na pesa, siku moja Mungu atawabariki. Kwa hivyo basi using'ang'ane kufuata pesa. Wanasema pesa ni sabuni ya roho, ndio. Money answereth all, maandiko yanasema pia. Lakini kumbuka, Money is the root of all evil. So please, usifuate pesa tu, fuata kile Mungu amekuelekeza kufanya. Ni katika pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na kama ni mara yako ya kwanza ama hujawahi subscribe, angalia tu hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama imeandikwa subscribe, then click hiyo neno. Kama imeandikwa subscribed past tense, then usha subscribe. Kwa hivyo please make sure umesubscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu Mungu akutende wema. Kwa hivyo mi hapa ni VMM, nasema kuishi kwingi kuona mengi wasema, lakini kutembea kwingi je, ndio kuona mengi zaidi. Mungu atende wema, na kama una uchwara uchwara msimu huu wa Valentine, please kuwa tu mwaminifu. Za mwizi ni 40. God bless you. Bye bye.